Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam ziminikie kiongozi umma Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, wandugu watazamaji wa Ustadh Moussa TV, nina imani mpo salama usalimina, alhamdulillah. Ya, najua mtajiuliza maswali mengi, bwana Mpemba yupo wapi, mbona patikani mtandaoni? Kwanza nitoe pongezi kubwa na shukurani kubwa ya kuwa nimekuwa nimepotea kidogo, aliyakuwa nilikuwapo mambo ya usafiri. Alhamdulillah, kama gisi ilivyokuwa ada ya Ustadh Moussa TV, tulikuahidini ya kwamba tutakuleteni vipindi tofauti. Mashallah, alhamdulillah, leo tumebahatika kutoka tukiwa katika nchi ambayo ni New York katika Umarekani, huku tukivitafuta vipindi tofauti tofauti. Alhamdulillah, nimefika kwa usalama salimini, namshukuru Allah kwa utukufu wake. Na baada ya kufika nilikuwa na vipindi vingi tofauti alhamdulillah, lakini mchoko bado haujaisha. Lakini leo nina swali ambalo nimelikuta njiani na swali hilo limenikereketa mimi. Swali hilo nitataka mashekhe ima maimamu waweze kutufafanulia vizuri maana tafsiri ya neno sadaqatun jaria. Kama gisi tunavyofahamu, sadaqatun jaria inakuja katika tafsiri ambayo tunafahamu ya juujuu ambayo hatukusoma, inakuja ni sadaka yenye kudumu. Na ikishakuwa ni sadaka yenye kudumu, swali linakuja, yule mtu ambaye kajitolea sadaka yake anaamini kwamba ameitoa sadaka yenye kudumu, kesho kesho yake akitoleka dunia anajua itaendelea. Lakini mjini kwetu Bujumbura kuna kitu ambacho kinafanyika si sahihi, lakini kwa uelewa wangu mimi na kaelimu kangu kadogo, kwa sababu kuna mtu ambaye kajitolea sadaka tunjaria, sadaka yake kanunua uwanja, alhamdulillah, kajengesha masjidi. Baada ya kujenga masjidi, nayo masjidi hiyo inapatikana Buterere, barabara ya 16, kata la 4, yani quartier 4. Msikiti huyo mtu kajitolea kajenga msikiti, na baadhi ya waumini wakajitolea wametia karo, mashallah, alhamdulillah, wametia karo, msikiti wote kwa ndani umejaa karo. Lakini baadhi ya viongozi wa masjidi hiyo wanatoa kauli, wanasema kwamba jameni, inabidi msikiti huu tuubomoe. Badala kubomoa msikiti huyo, wanasema kwamba tutie etaji. Swali linakuja ambalo linataka mashehe waweze kunijibu kwa uwepesi. Swali linakuja, huyu ambaye kashatoa pesa yake anawekeza karo pale, na mashehe wanapochangisha zile karo wanatuambia kwamba ni sadaka yenye kudumu. Hiyo karo wameshaisambua, wameitupa, wameitoa. Je, ile sadaka ya yule mtu ambaye katia pale na manuizi yake kwamba ni sadaka yenye kudumu itakuwa imeishia pale, wala ile sadaka inaendelea? Na yule ambaye kaitoa ile sadaka min ajili ya kumwombea marehemu wake aliyetangulia mbele ya haki, kumwombea dua, je, ile sadaka inakuwa vipi? Tutataka mashekhe waweze kutufafanulia hapo katika kitu hicho. Mashallah, alhamdulillah, kuna baadhi ya watu ambao wameendelea mjini kwetu kama kaka yangu mwana Hamza Mahane anajitahidi alhamdulillah. Kuna harakati ambazo anazifanya, anajengesha misikiti wallahi alhamdulillah. Kuna orfelina, kuna baadhi ya vitu anatengeza huko mikoani za Gihanga huko, lakini ile kuchukua ile sadaka yako ambayo itaenda kubomolewa huko ni mara 10, basi unampa bwana Mahane aende basi, wala ijenge zahanati kwa inajengwa pale. Hiyo hela ambayo watabomoa masjidi hiyo na kuitengeneza etaje, kwa nini wasiweke zahanati pale ili zahanati ikaweza kuisha? Lakini wanataka kubomoa msikiti ambao umeshaisha uko vizuri, eti waweze kufanya nini? Kuweza kupandisha etaje. Aliyakuwa zahanati iko barabara ya 8 inakosa vyuma, inakosa simenti ili iweze kuisha, lakini wanataka kubomoa msikiti ambao umeshaisha, waumini wameshachangisha kila kitu kimeshaisha na platform tia, lakini watupe chini eti wajenge etaji. Hiyo ni sahihi kweli? Tunaulizana swali hapo, taomba majibu hapo inshallah. Wenye kuipata video hii katika channel yetu Ustadh Moussa TV, usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili uweze kupata video zetu Mpya inshallah. Namba ya simu ukinitaka inakuja plus 277 257 61 712 657. WhatsApp utanikuta huko. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wenu Jafari MPEMBA, aliyekuwa nyuma kamere Ibrahim.